Mama, Ndio.
Okay. Sawa.
Haya, asante.
Bakole kwabo bize kuno.
Nkole mama Dani gwe. Nkole mama Dani.
Ukwangu.
Akamkona basonge huko.
Alodia wapija. Baba. Sana. Seka. Unde kuseka leo.
Undume gwangu tosekage. Mwena mugera ijoro. Ndaga.
Amali.
Amari.
Amali.
Iko japo jumu hapa.
Halo, halo.
Mpendwa
Ongeze sauti, ongeze sauti.
Profesa Mark Mwandosya, mimi nasimama hapa kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Rungwe Mashariki. Wanakumbuka sana kwamba kuna wakati walipofikiria kukuomba wewe kama kijana wao ili uweze kuchukua fomu na kugombea ubunge wa jimbo lao, lakini jibu lako lilikuwa siwezi kujibu kwa haraka ombi lenu. Lakini ulipochukua muda ukitafakari, ndipo ulipoleta jibu ukisema, siko tayari kuwatemea mate wazazi wangu, ninakubali ombi lenu. Ndipo walifikiri wakaona kwamba kwa sababu wamekuomba na wanakutuma kazi nzito sana hii, wakapenda waonyeshe alama ya furaha yao. Kwanza wakipenda pia kuionyesha serikali yetu tukufu kwamba wako bega nao kupiga vita tatizo na gonjwa rushwa. Ndipo walipoamua kwamba ili kuonyesha kwamba hatuko tayari kukubaliana na jambo hili, na kwa sababu wanakutuma, wakaamua kukupa kitu ambacho ni alama rasmi ya kuonyesha kwamba walio na haja ni sisi, sio wewe. Kwa hiyo ndio maana wakataka kukuhaki. Kwa hiyo ndio maana na lolote, ndipo wameamua ukabidhiwe rasmi leo pesa ya kuchukulia fomu na ya mafuta ukirudi, unaporudi, kiasi cha shilingi 250,000. Hapo nataka kumaliza hapo. Sisi wananchi wa jimbo la Rungwe Mashariki tunafurahi sana kumwona mzee wetu Mwangoka kutoka Mbeya yupo nasi akituunga mkono kwa tendo hili. Pia yupo ndugu yetu Mwasokwa, Ni sana na tunawashukuru kwa kutupa moyo. Asanteni sana.
CCM hoye! Sasa kinachofuata ni wazee wake Mzee Isa.
Mzee Salafu, alafu mzee, maneno yaniishia, mzee Mwangoka, alafu mzee Kikomania, mzee Mwandosya, mama Mark Mwandosya, mzee Mwamaso, Mark Mwandosya, mzee Mwamaso, mzee Mwangaki. Naomba mtamsindikiza kijana wenu kuchukua fomu.
Asante.
Shikamoo. Asante. Za Mbeya?
Pole sana. Salama tu.
Asante. Karibu kiti.
Ewani.
Profesa. Mzee wetu Mzee Mwangoka na wazee wakongwe kutoka jimbo la Rungwe Mashariki, nawashukuru. Kwanza kabisa tunapotoa fomu mmemsindikiza mgombea Profesa Mark Mwandosya. Sisi hatuna maneno mengi zaidi isipokuwa ni kumkabidhi fomu ya kugombea ubunge kwa tiketi ya kugombea ubunge jimbo la Rungwe Mashariki. Tunaamini kwamba mlivyomleta ndivyo mtakavyomsaidia. Kumleta hivi peke yake haitoshi. Kazi imani yangu kwamba kama mlivyomleta basi mtamsaidia katika kazi iliyoko mbele yetu. Kwa hivyo naomba mimi kama katibu wa chama wilaya Rungwe nifanye kazi yangu ya kiutendaji ya kumkabidhi fomu ndugu Mark Mwandosya. Niko na karatasi. Karibu. Nakutakia kila la heri. Sasa nakutakia kila la heri. Na utanipa kadi yako niangalie. Naomba kadi. Nashukuru umelipia mpaka 2005. Kwa hivyo mwanachama hai kabisa. Nashukuru.
Shukuru sana. Sasa naomba tukae kidogo. Baada ya kuchukua hizi fomu, tunaomba tukubaliane kwamba tarehe 24 ambayo ni siku ya mwisho ya kuchukua na kurudisha, saa 11 tutakuwa na kikao ambacho kitajumuisha wajumbe wagombea wote wa Rungwe Mashariki na Rungwe Magharibi ili tuweze kutoa maelekezo ya utaratibu wa kura za maoni, kwa sababu mara baada ya tarehe 24, tarehe 25 tutaanza kura za maoni. Kwa hivyo nilikuwa nakuomba, tutaandika barua, lakini tunaomba nalo hilo uwe nalo maanani kwamba tarehe 24 kwenye saa 11 hivi hapa ndani tutakuwa na wajumbe wa kamati ya siasa kwa ajili ya kutoa utaratibu wa shughuli nzima zitakazofanyika katika kipindi cha kura ya maoni. Kwa hivyo naomba hivyo kabidhi na mchango wako kwa chama. Tunakushukuru sana, tunakushukuru sana. Naomba upokee stakabadhi yako.
50 au 59.
Lakini si tulitoa kwanza, si tulitoa kwanza.
Wahasibu lazima uhesabu basi. Kwa hakika wahasibu lazima uhesabu.
Sema hapana.
Ehe. Nashukuru. Daga ukabile. Tunawashukuru sana wazee, tunatakieni kila la heri.
Wazee wangu wametoka kila mahala, kila kona ya Rungwe Mashariki, wangependa kwamba waone na kabidhi, nachukua na waone na kukabidhi fomu leo hii, kama utanipatia dakika 10, kwa sababu nimejitayarisha, nitajaza na nakurudishia.
Leo hii ruksa.
Asante.
Nashukuru maana mimi na safari la nashukuru maana mimi
Wakati wote tulipokuwa nje, mzee Mwangoka alisimama. Wote tulipokuwa nje, mzee Mwangoka alisimama. Kupe kiti amekataa.
anapiga zoezi.
Sasa mimi namwambia mimi mzee kijana miaka 18, anasema kulete kiti ya nini?
Tunaomba radhi, tulikuwa na kikao kifupi cha kamati ya siasa.
Hapana, umefanya kazi umesaidia bana, hatukuchelewa sana.
Kwa taarifa yenu nimeshakujaza na najumlisha
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ya kugombea kiti cha bunge la jimbo, kugombea kiti cha.
Asante sana. Sasa naomba nikurudishie tena kitabu ile sehemu. Asante sana. Asante. Nashukuru.
Asante sana.
Nakutakia kila la heri.
Mzee Mwangoka tavaa, ngoja watapiga picha na mzee Mwangoka. Vigelegele bwana anapumzika. Hapa sio maiti. Vigelegele kivwiko. Sio maiti. Unakaa kama maiti.
Sasa wasimame peke yao, tuwapige hapa.
Wangu wakina mama, vijana na watoto wangu, vijana na vijana, na zaidi ya maneno ya Kiswahili mazito sana na kusema asanteni sana. Ni imani kubwa mlioonyesha juu yangu, lakini kazi kubwa bado iko mbele ili tuhakikishe kwamba uchaguzi unafanyika kwa haki na kwa uhuru na kwa uhuru. Nadhani Mwenyezi Mungu atatusaidia kufanikisha lengo hilo. Nawashukuru wote kwa kweli. Kwa sasa sina maneno mengi ya kusema, tutazungumza baadaye. Kazi kubwa inatungoja, lakini kazi kubwa zaidi ni ya maendeleo, sio ya Rungwe Mashariki tu, bali ya Rungwe nzima. Mzee wangu Mzee Isa, namshukuru sana kwa mchango mkubwa wa wananchi wa kawaida, baba zangu, mama zangu, vijana waliojitolea katika umaskini wao, katika ufukara wao, kiasi chochote walichokuwa nacho ili kuniwezesha leo kuchukua fomu, na sijatumia senti yangu hata moja moja. Pia ningependa kutaja vitu walivyonipatia ili viniwezeshe kufika siku hii ya leo hapa ofisi ya kufika siku hii ya leo hapa huko Nkalisi.
Isange, Bwilando, Mpombo na Lusungo wamenipa mbuzi nyingi tu, sema upate nguvu ya kufika kuchukua fomu. Huko Lusungo Rufika kuchukua fomu, na Lulasi huko Mpombo, Ikama Mbande huko Ruangwa, Busoka, Itete, Kambasegela, Kapula Mpunguti huko Kambasegela, Kilasi huko Luteba na Ikubo walinipa kuku, wakasema hizi ndio mchango wetu, hatuna hela isipokuwa ndio mchango wetu, uende ukachukulia fomu. Na huko Kisegese na huko Bone ambako mpunga unaota na huko sana walinipa mpunga, wakasema mtoto wetu ukale wali ili uwe na nguvu ya kuchukua fomu. Wote kwa ujumla wao, kwa ujumla wenu nawashukuru sana. Majirani zangu, majirani zetu huko Bahari Beach, Kunduchi, Dar es Salaam na marafiki Dar es Salaam wamechangia petroli ya kunifikisha toka Dar es Salaam mpaka kufika siku ya leo hapa kuchukua fomu. Wote mimi leo hapa kuchukua fomu. Wote yangu nawashukuru sana wazee wangu, nawashukuru sana wakina mama, nawashukuru sana vijana, wazee wangu, nawashukuru sana wakina hatua hii tuliyofika, lakini kazi kubwa inatungoja mbele yetu, lakini kazi kubwa inatungoja mbele yetu ilivyoelekezwa na chama, na ushindi wa Chama cha Mapinduzi utapatikana. Chama na ushindi wa Chama cha Mapinduzi sana wa Chama cha Mapinduzi. Sasa wakati
Ajali mbalimbali, make ni watu wametembea ajali mbalimbali, make ni watu wamepo, ili Mungu abariki.
asante. Asante.
Baba Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa huruma, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa huruma. Mungu, tunaomba msaada wako, kaepushe ajali zote, kaepushe migongano yote iliyokuwepo mbele yetu. Baba, katawale maisha ya watu wako mbele yetu. Baba, katawale hapa Bwana, tunahitaji kila mmoja ajijue kwamba mwenzangu ananizidi, ili ndipo tutakwenda sawa sana nchi yako. Mungu ni kawabariki hata watu wako ambao wanawapokea mahali hapa, chama ambacho kinakaa kwa ajili ya watu wako, basi Mungu, chama ambacho kinakaa kwa ajili ya watu wako, basi Mungu, chama ambacho kinakaa kwa ajili ya watu wako, basi Mungu, tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya watu wako, basi Mungu.
Nimempita urefu. Si amekuzidi wewe?
Yeye mbele.
Wewe ukiingia huko ndani. Mimi nicheze na mke wangu. Sasa kama mbona mnakaa kando? Mnafahamu
Sasa hujatuambia.
Sikuambia hata jana niambia nitaondoka. Mama walikuwa
Ukatamukie. Hey. Ndakuja. Anasema
ndio maana jana vijana pale
Shauri yako.
Lomba nani? Nani?
Kwenye kiti. Mpiga picha wangu amenikimbia. Mpiga picha kanikimbia. Mpiga picha. Mpiga picha. Shikaje?
Yule pale kwenye mti pale. Yule pale
Wanaweza kupeleka nini? Achukue kidogo. Wanaweza kupeleka nini?